Ama na nyanya yako. Mwanzo huenda ikawa na tabia zisizo mzuri. Yaani hii picha inafaa kutazamwa na watu waliohitimu umri wa miaka 18 na watu ambao hawajafikisha miaka 80. Usiwe mzee sana na tena usiwe under 18. Hii picha haifai kutazamwa na mtu mzee sana ama mtu under 18. Alright, David Keith. Nikukwambia hapa basi na Robert Hayes wanatuambia usijaribu kutazama hii picha na watoto wako ama na nyanya yako. Pamela Anderson ama na mtu ambaye atafanya uone aibu. Alright. Lazima uwe over 18. Hali kadhalika basi Raw Justice Title la Horror Cinema. Leo Rosi kati ya watu utaweza kuwapata kwenye Horror Cinema, na tena lazima usiwe mzee sana, utaboeka. Charles Napia pia utampata kwenye Horror Cinema. Yote basi ni kwa, ikuwa hapa basi ni kwenye ruti za introduction. Habari ndiyo hiyo, taarifa umeipata. Usitazame hii picha na watu ambao hawajahitimu umri wa miaka 18, na usitazame na nyanya yako, utaboeka. Nyanya yako atashinda wewe unakaa namna gani. Javi Morero hapa basi pia utampata kwenye Horror Cinema. Ni sehemu moja kuru upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa United States of America, na nyakati ni za usiku usiku. Sasa hapa basi kuna Manono. Manono mwenyewe ndiyo huyu, na ni mtu ambaye alifaa hapa basi siku 3, 4, 5 hivi 6 alifaa kwenda kotini baada ya kuweka bail, yani ako na kesi kotini na anafaa kuripoti mahakamani, lakini ame jump bail, amekataa kwenda kotini. Unaona, amekataa kwenda kotini. Sasa kuna watu wanaitagwa bail enforcers kama huyu jamaa wetu David Keith is a bail enforcer. Yani ukiweka bail hiyo ni ile hali hapa basi ya uweke title deed ama uweke pesa kisha ufanyage kesi ukiwa nje. Unaona? Sasa ule kabda ameweka bail na amekataa kwenda kotini. Na huyu jamaa ni bail enforcer, ni sample ya mwanapolisi lakini sio mwanapolisi, ni bail enforcer. Jamaa wetu basi David Keith mwenyewe ndio huyu. Sasa kabda kwa lodging, ameshakomboa lodging na akaagiza hapa basi huyu dem aitwe. Sasa kabda kwa lodging anagojea huyu dem. Mwanzo huyu dem ni wanafanya kazi basi ukienda kwa lodging ukipiga simu wanaitwa. Wanaitwa mahokaza.
What are you?
Alright. Sasa jamaa wetu David Keith alimuita. Huyu ndiye jamaa arestana kwenye sinema. Manza akamwambia mimi already I am booked. Naenda kwa lodging.
What's the problem?
Akamwambia naweza toa pesa mzuri. Huh? Manza akamwambia mwenye ameni book anatoa 500. Je, wewe utatoa ngapi? Wakaongea, tutaona venye waliongea, tutaona basi waliongea namna gani, lakini waliongea. Hatimaye sasa ikawa ndivyo hivyo, kabda anagojea manzi. Rrr, pisto ameweka hapo. Mwanzo anajua hapa basi anytime kunaweza haribika. Mlangoni anatarajia demu. Mwanzo alikuwa amepiga simu aweze kuletewa demu kama kawaida. Kwenda kucheki, you are under arrest. K! Mimi niko hapa niko na gedhinya hakuna. Pigwa kofi moja jamaa wetu David K. Nagojea demu. Kumbe ni wewe unatoka. Kumbe ni wewe unakuja. Haya, jamaa alitoka unyoya. Rrrr. Pita na kioo mbaya mbovu. Yeye anagojea dem na ako na gedhinyaku. Instead of dem kukuja, kuna kuja mwanaume amevaa kama dem. Sasa kumbe jamaa yetu aliambia manze amwazime zile mavazi zake. Ila zubaisha hapa basi bila shaka pala yule kabda. Kisha akatoka unyoya. Cheki maneno. Rrr. Na unaona amevalia mavazi za dem. Sasa we haujalipa kuvaa nguo zangu na nikutoroka na jamaa alienda na nguo kabisa. Ngai wewe leta nguo zangu sasa umefukuza customer na hata nguo zangu umeenda nazo. Nitaenda hivyo. Aliwachwa na chupi. Aliwachwa na chupi na sondoria. Ati aliwachwa na nini? Na chupi na sondoria. Wa. Kisha hapa basi gaidi alikuja fasta fasta akachomoa jamaa mwenye gari na akachukua gari yake na akaenda. Oye Kadere, Jack Kadere, gari yake imeenda. Wa, ilo ndere yako, ndere yako shongo, nitakuwa nikikula wapi sasa? Sasa Jack Kadere anashindwa atakula nini? Gari yake imeenda. Jamaa wetu naye ndio huyu. Anamfuata yule gaidi. Mwanzo he is wanted by the state police. Akashindwa atafanya namna gani kijana wetu. Akaona hapa basi kuna shortcut. Akaamua basi atapita shortcut. Cheki maneno. Mbio mbio, mbio mbio. Wanene kufuata yule jamaa mwanzo, hiyo ndio kazi yake. He's a bail enforcer. Aha, bash. Gaidi akaona na wewe gugukinya, nitapita na wewe mbaya mbovu. Upite na mimi, upite na mimi kuja nani.
Mguu dinga rika control kupata basi risasi ya gurudumu, cruise control kwa supermarket la wenyewe. Wa shalala. Shit. Alijipata ako kwa Wakaguku. Alijipata ako kwa Wakaguku shopping mall. Wolele yaye. Abana machezo kwa duka la wenyewe. Haya, jamaa wetu na yeye ndiye huyu shasha.
It's real easy, man.
Eh? You have jumped a bail. Ulifaa kuwa kotini.
Let's go.
Toka pole pole. Kwenda kucheki gaidi kabda Manono ameshachomoka. Tena akamwekelea kofi. Oya, kwanza this time ni dondi ngumi moja na akaumeria kabda Manono. Kabda Manono. Hey, hii kazi ni ngumu. Na bado amevalia zile mavazi ya ule mwanamke. Sasa amejam. Ingawaje hupenda anakamata mtu anampeleka bila kumgonga, lakini sasa this time round huyu jamaa amekuwa too much. Amezidi, anampata kofi, anamgonga dondi, anamgonga dondi, anampata kofi na anamchokesha kumfuata. Jamaa bado amevalia zile mavazi za ule dem. Wala la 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 la. Haya, alikuja kupita pahali ambapo sasa hapa basi kuna mahokas wengine. Jamaa akapita na yeye design kama hiyo. Kisha alimwekelea ile ya kwanza ulinigoga, na ya pili yenye umenigoga, alafu ya pili imezaa ingine, alafu ya kwanza imezaa ingine, alafu sasa kunichokesha kukimbisha. Mimi nimechoka sana. Oya, kamata, chukua. Na unaona amevalia design ya dem. Sasa polisi walikuja hapa, polisi sasa akaona kuna mtu anatandika mwenzake. Ai, abande ule ntemo anapiga mwanaume. Hii lazima atoe kitu kidogo kidogo. Mwenye anapigwa kwa sababu ni mwanaume lazima atoe kitu kidogo. Mwanamke na yeye kwa sababu ni mwanamke lazima atoe kitu kidogo kwa kupiga mwanaume.
Okay.
Okay, mwanatata, anti, weka hiyo kitu chini. Wacha waone ni mwanaume. Abande ni ndume, hii ni ndume, abande hii ni ndume, gobroge memia. Wacha nikwambie Sergeant Karanja, hii inaonekana hii ni ndume hii. Hey. Sasa hiyo kwanza ni makosa ingine, kuvalia nguo za mwanamke hiyo ni makosa ingine. Hey, ya, inaonekana hapa mtu lazima atoe kitu kubwa. Okay. Kitu ya kwanza, pesa yote uko nayo ni mali ya serikali. Mwenye ametandikwa nayo, pesa yote ako nayo ni mali ya serikali. Mwenye anachapwa itasemekana aliibiwa na mwenye anachapana. Naye mwenye alichapana pesa yako imeibiwa na mwenye unachapa. Yaani nyinyi wote wawili mnaenda bila kitu chochote. Pesa yenu yote ni mali ya serikali kwa kuchokeza serikali kukamata nyinyi ngunguni nyinyi. Wote wakawekwa ndani. Sasa hatimaye tukuja kupata hapa basi manze fulani, kuna mwanadada basi moja maridadi zaidi wakiwa hapa basi bila shaka pale na boy wake. Huyu jamaa jina lake ni Robert Hayes. Na huyu manze na yeye babake ni meya, huyu ni bintiye meya. Lakini ajabu ni kuwa wanachezaga pornographic movies. Habana machizo. Pornographic movies ni kusema kucheza sinema za kufanya tabia baya. Huyu Robert Hayes wakuwa na huyu mwanadada, kuna video amekuwa akitengeneza ya kugudhana ururu. Kugudhana ururu ni ile hali ya kusikizana mzuri. Unaona? Ile hali ya kutumia kike na kiume kilicho nini? Yaani hiyo ndio kazi wanafanyaga. Lakini sasa ajabu ni kuwa huyu ni bintiye meya. Meya ni mtu mkubwa sana. Meya mtu mkubwa sana. Alikuja akaweka bidhaa zake design kama hiyo, na kisha hatimaye sasa akaamua kuoga. Mwanzo yeye sio kahaba ndio, lakini wanacheza ngono, wanafanya ngono, wananyenyuana, wanagudhana ororo, wanarekodi na kamera, kisha wanataka sasa kuanza kuuza. Huyo manze shisha. Na akaamua kutuonesha saidongi yake. Ni wale watu hawanaga nini? Hawanaga aibu. Mwanzo unaona venye mtu kama mimi nimeangalia hivi, kwanza anahakisha taa ili nione, akatoa sodoria. Akatoa wolu walo walala yaye, kisha akiwa kinoi kinoi. Naona venye tosede tumethedh, sitakagi kuona namna hiyo. Huanga nasikia mwili kitetemeka na sio kupenda kwangu, ni maubire. Ni kweli sitakagi kuona dhaidongi ikimetameta namna hiyo. Mkubwa kabisa. Na hapa kuna gaidi na kuingilia hapa.
Akachukua ile CD akaweka kwa mfuko. Kuna gaidi hapa. Ni demu mkubwa. Na huku napata ada 15 na huyu ni binti. Gaidi ako na waya, hata sio kamba wala ni waya. Huyu ni binti yake Meya. Akachomoka na urembo wake wote, nyonyo zimesimama kabisa, zinasema ni saa 6 hakika. Welele yeye washalala. Aha. Chukua tawer, lakini kidogo hivi jangili akachomoka akamnyonga. Hii ni hasara, ni hasara kwa wanaume. Cheki dem venye kuna nyonyo zimesimama vizuri hakika, na ananyongwa. Oye, nyongwa. Maskini binti ya meya, binti yake meya. Binti ya meya akanyongwa, akanyongwa, akatambarizwa. Na unasikia wakuwa na boyfriend yake, na hapa basi gaidi alikuwa amevalia gloves kuficha fingerprints. Na unasikia wakuwa na boyfriend yake, kuna kasenema fulani walikuwa wamecheza wakigudhana ororo, design sasa ya pornographic. Unaona? Hiyo CD ikabebwa. Kisha huyu ndiye gaidi muuaji. Sasa ndiye huyu deputy mayor. Deputy ni kumaanisha naibu ya, kama venye kuna makamu, unaona makamu wa rais, kuna makamu wa manager hivyo, yani deputy. Deputy ni kumaanisha mdogo wa, unaona deputy mdogo wa, naibu ya. Sasa huyu ndiye deputy mayor, deputy mdogo wake mayor, na ndiye alikuwa ametumana hapa basi ile CD ichukuliwe, na kisha hatimaye hapa basi akalipa yule gaidi. Lakini Richard kuwa alimlipa, aliamua kuua gaidi. We, na hiyo pesa ni mingi sana nimekulipa. Gaidi akauawa. Deputy mayor huyu shisha, naibu wa meya, ametumana binti yake meya auawe, kisha akaua muuaji, akaua muuaji na akachukua pesa zenye alikuwa amemlipa. Hata Mungu ameona nimekulipa, na anamlipa alafu anamuua. Mimi sinaga deni ya mtu, hata wewe nimekulipa alafu nikakuua, bora tu nimekulipa. Ati sasa ni kujifanya mzuri. Deputy Mayor. Jamaa wetu naye ndiye huyu sasa. Ni baada tu hapa basi bila shaka pale ya kunini, ni baada tu hapa basi ya kujitambua yeye ni nani. David Keith akajitambua yeye hapa basi ni bail enforcer officer. Na hapa kuna wanapolisi wawili, mmoja kwa jina la Garcia na mwingine kwa jina la Thomas.
Oh, where?
Thomas jina lake original ni Leo Mercy.
What's your name, kid?
Wewe unaitwa nani?
Garcia?
Mimi naitwa Garcia. Ujichunge sana. Kabla sijakuwa ama bail enforcer, nilikuwa najua huyu jamaa na sio jamaa mzuri. Ujichunge sana Garcia. Ufanye mambo venye yanafaa, juu huyu Thomas huyu sio mtu mzuri hata kidogo. Wewe uchunge sana tusiwahi kurania gidhaa, yani tusiwahi patana pahali baya. Ni aje my dear? Sasa kaanza kumenjoy. Leo unauza aje? Eh? Nataka uniangushie. Eh? We, hiyo ni makagari naona imeanza kusimama hovyo hovyo. Chokafunike. Na kwani ni dhudo? Te dhudo.
Sure.
We na unacheka nini? No. Si ni jamaa amesema ati makagari yako natochana kama dhudo. Yaani kumaanisha ni karoho kabisa ni kama gadhudo. Yaani ati makagari yake ni kama pimple. Gadhudo. Wakati huo huo kwenye territory zake Robert Hayes. Robert Hayes ni boyfriend yake binti aliyeuawa, manzi mwenye aliuawa. Sasa Robert Hayes ndiye huyo, ndiye first suspect mwanzo. Yeye ndiye walikuaga, yeye ndiye walionekana dakika za mwisho na binti ya meya, na binti ya meya ameuawa. Kwa hivyo Robert Hayes ndiye first suspect.
Right. Anything you say can and will be held against you. You have the right to have an attorney present during questioning. If you cannot afford an attorney, one will be appointed.
Sorry to have to put you through this, Mr. Mayor.
I understand. Let's just get it over with.
Sasa meya mwenyewe ndiye huyo shasha. Na meya hakuwa na habari. Meya hakuwa na habari kwamba na kweti bintie kuna sinema fulani alikuwa anacheza. Lakini sasa bintie ameuawa. Jina lake original huyu meya ni Charles Napier. Ni Charles Napier. Jina lake original hapa basi bila shaka pale sasa huyu mdhee wetu ukipenda hapa basi bila shaka pale ni Charles Napier, na yeye ndiye meya. Binti yake ameuawa. Na kabisa kabisa mimi na wewe mtazamaji tumeona mwenye alihusika ni naibu yake. Kwa nini? Kwa nini? Je, ni meya alitaka bintie auawe ama namna gani? Lakini haisru tutakuja kuona namna gani basi ni kwa nini. Alright, kijana wetu basi naye ndiye huyu anagojaga kazi kama hiyo. Ukiruka bill, ukikosa kwenda kotini, either anatumwa na serikali ama NGOs, yani watu vikundi zisizo za kiserikali zinamtumaga pia kukamata watu waliohepa. Unaona? Watu waliokataa kwenda kotini. Sasa wacha apate habari kwa runinga kwamba na kweti hapa basi binti yake ama hapa basi yule manze binti ya meya ameuawa. What? Alikasirika. Kwa nini amekasirika? Kwa nini amekasirika? Ni kwa sababu yule manze alikuwaga demu yake kitambo, lakini akasema ati game ya David Keith iko chini. Cheki, ndio huyo kwa picha, ndio huyo hata karibu akuje kufunga doa, alikuwaga manze wake. Lakini sasa yule manze wakati alipatana na Robert Hays, na unasikia Robert Hays ni mtu wa kucheza pornographic movies, akasema game ya David Keith iko chini. Robert Hays ndiye huyo. Sasa Robert Hays na yeye alilipiwa rufaa mpaka yeye alishindwa.
Take me. I'm not taking you anywhere. Your bail is posted.
Your bail is out. What? $1 million? Elewa hapa basi kwa murder case ukitaka kufanya kesi ukiwa nje lazima iwe 1 million. Sasa alishindwa $1 million, kwetu hakuna mtu hata amefikisha $10,000. Nani amenilipia? Ai, alichomolewa. Na hata ni vingumu sana kupata ile bill. Ukiwa umefanya mauaji ni vingumu sana kufanya kesi ukiwa nje. Sasa Robert Hays alistuka, ni kwa nini yeye ako nje? Imagine umefunguliwa sasa unastuka ni kwa nini uko nje. Bas, meya na yeye alikuja kutafuta kijana wetu David Keith. Juu ya mastress ya kifo cha aliyekuaga manzi wake, sasa pia na yeye ametia kamnyweso sana, amekunywa sana kamnyweso, ako na stress, mawazo chungu nzima. Kaka mnyweso alala yaye. Sasa meya mwenyewe ndio huyu. Na meya, ukweli ni kuwa meya hakuhusika na hakutaka wala hakuhusika kwa njia yoyote ile na kifo cha bintiye. Na sasa meya ameshindwa, imeendaje? Imeendaje ikapata hapa basi huyu Robert Hays amepata pesa za kufanya kesi akiwa nje. Sasa naona kama Robert Hays anaweza hepa. Unaona? Akuwa amewekwa bail kama anaweza hepa. Kwa hivyo Robert Hays licha na kuwa ni meya, alikuja hapa basi kumuomba na kumpa kazi kijana wetu David Keith. Akamwambia juu naona huyu muuaji mwenye alihusika, iliwa sasa Robert Hays ndiye suspect. Wana polisi wanaamini ni yeye, yeye ni suspect, ndiye anashukiwa huenda alihusika kumuua yule manze. Hata meya na yeye anaamini huenda basi Robert Hays alihusika kumuua yule manze, mwanzo ndiye walionekana na yeye dakika ya mwisho.
Force working.
Unaona?
What do you
Na kwa hivyo sasa hapa basi Charles Napier amekuja zenye wizi in full capacity as a mayor. Amekuja hapa kama mayor and as a father kumpatia kijana wetu kazi ya kumfuata Robert Hays asihepe mwanzo, ili kama Robert Hays anaweza kuhusika na kifo chake ama kifo cha ule manzi aweze kukipata, aweze kuadhibiwa.
No. Do this.
Na kwa hivyo alikuja kumwambia basi David Keith, nataka ufuate huyu jamaa popote ambapo anaenda ili asitoroke. Juu akitoroka mtoto wangu atapotelea tu hivi. Tafadhali mfuate, hakikisha hata hepa.
What you can do with your money, don't you?
Kamwambia umekuja hapa juu kuna pesa unataka kunilipa. Akamwambia ndio, it's my daughter. Na wewe ulikuwa unajifanya unampenda karibu muoe.
Out. Don't you dare put that on me.
Wacha kunikumbusha. Wacha kunikumbusha kwa sababu huyo msichana nilikuwa nampenda sana, lakini alisema ati game yangu iko down na ya Robert Hays iko juu.
Nyewe ndio ilisemekana, lakini mimi ninataka tu ufuate huyo jamaa. Lakini David Keith alimwambia Mothe, I'll do it not for money. Sio ati juu unanilipa, juu ya huyo mrembo.
Okay, good enough. Now, you understand, of course, the press can't find out about this, so any contact you have with me will have to be through the deputy mayor.
Yeah.
Akamwambia sasa utakuwa ukikuwa na ripoti yoyote unapatia deputy mayor. Na mtazamaji, tuliona deputy mayor ndiye alihusika na kifo cha ule dem. Kisha jamaa wetu akaambiwa you can trust this guy.
Bob Jenkins, anything you want, anything you need, he'll take care of it.
Pleasure to meet you.
He's a good man, Mace. You can trust him.
Ni jamaa mzuri. Deputy mayor jina lake ni Bob Jenkins. Unaweza ukamwamini. Unaweza ukamwamini. Alright. Sasa akuwa na ripoti yote anapatia deputy mayor, ndio deputy mayor anapelekea mayor mwanzo. Sasa mayor ako na mambo mingi sana. Wakati Robert Hayes alifika kwake nyumbani, alisikia kuna nuka gas. Kisha akapata ati yeye ameandika barua. Hapa kuna barua imeandikwa. Ha? Barua. Afungua fridge tena, hapa kuna barua. Barua imewekwa kwa fridge. Utashindwa kwa nini barua iandikwa iwekwa kwa fridge ndani. Mimi kama Robert Hayes nimeamua kujiua kwa sababu niliweza kuua mtu ambaye nilikuwa ninapenda sana. Nimeamua kujiua kwa kujichomea kwa hii nyumba. Hii barua nimeweka kwa fridge ili muipate. Mimi nimejiua. Ati mimi nimejiua? Si mimi ndiye huyu niko hapa uhai. Kumbe kuna mtu alikuwa ameseti gas, anataka kumaliza. Shit! Jamaa wetu akaruka na kuhepa. Aliruka na kuhepa. Kufika tu hivi ni wakati naye David Keith anakuja kufika kumtafuta ati kuhakikisha jamaa hata hepa, maskani lake limeripuka. Ati nimeamua kujiua. Kumbe kuna mtu aliandika ile barua akawacha huko ndani. Na sasa alikuwa anataka kijana wetu ateketee huko upande wa ndani na isemekane ati amejiua. What? We, David Keith sasa. Kwa nini unachoma nyumba yako? Ha? Mbona unachoma nyumba yako? Oh, we ni polisi. Jamaa wetu aliumilia. Sasa jamaa wetu Robert Hayes alishindwa. Imagine mtu akiandika barua ati aseme mimi nimeamua kujiua na mimi sijajiua, niko uhai. Ilikuwa ni setup. Mwanzo sasa Robert Hayes angeuawa na kisha semekana ati ni kujiua, alijiua. Unaona venye mambo inaendaga mtazamaji? Ndio unasikia basi lazima usiropokwe hovyo hovyo, lazima uchunguze mambo kabla hujaongea. Juu sasa ingesemekana jamani kujiua. Mwanzo barua imeandikwa vizuri sana ati yeye amejiua. Unaona? Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu akawa basi alichanuka na hakudedi. Sasa ndiye huyo anapelekwa mbio mbio. Hapa kuna muuzaji wa pikipiki. Ino no kururumia uguo. Ukigurumisha namna hiyo, unaenda, hazinaga maneno mingi. Oh, ni kugurumisha unaenda, ikaenda ya kwanza. Robert Hayes akahepa. Hayai. Tena ingine ikachukuliwa na David Keith. Ah, usijali na no kururumia uguo. Hii ni kugurumisha tu na kwenda. Wewe na wewe customer na wewe. Ai, tena na wewe umechukua ingine umeenda. Ah, hizi ni ya kuoyo. Mpaka mwenye alikuwa anaonyeshwa akachukua yake pia akahepa. Jua ridhani sasa hapa ni unakuja unachukua huko umehepa. Ai, muuzaji wa pikipiki akipata this time Rafa. Yani alipata mambo mabaya mabaya. Ah, wikiti ho ho. David Keith anamfuata huyu jamaa, anataka kujua kwa nini achome nyumba yake. Elewa David Keith hajui. Una akafungua. Okay, hakuna kupita saa hii, hakuna kupita tena. Masaa ya piu, piu. Masaa ya kupita imeisha. Ah, walikuja kwa haya. Si masaa imeisha kupita. Kwani mbona pikipiki tunapita huku na masaa imeisha? Alijipata basi wako upande wa ndani shisha. Na bado David Keith anamfuata. Naye Robert Hayes anahepa kabisa. Robert Hayes anahepa kabisa.